Na mwekezaji wa mradi wa kawi ya upepo KENWIND, mradi unaopaniwa kuekezwa eneo la Bahari Mpeketoni, Lamu Magharibi,ameeka wazi kwa waathiriwa mradi huo kwamba wana mpango wa kuwapa walioathirika na mradi huo makao mbadala. Rahma Rashid na taarifa hiyo.
Mradi wa kawi ya upepo katika eneo la Bahari Mpeketoni ni wa gharama shilingi bilioni 21 na unatarajiwa kuzalisha megawati 90 za umeme punde utakapokamilika. Mpango huo wa kuwafidia kwa kuwapa makazi mbadala waathirika unalenga kujua ni watu wangapi wameathirika, ni ridhaa gani wanataka walipwe, fedha au ardhi mbadala. Mpango utakaochukua muda wa miezi 4 na baada ya hapo mradi uanze kutekelezwa.
Tunaunga mkono mradi huu, manake mradi utakuja kusaidia wananchi, lakini wananchi hawa wakiridhika, Muthama ameridhika.
Mambo yetu tutafuata sheria ya Kenya vile inatuambia tufanye compensation, ndivyo tutafanya. Tutaelewana na wenye mali na wenye mradi, kisha tutengeneze document ambayo itakuja kukamilisha vile watu watakompensatiwa.
Ushuru wa Lamu unatarajiwa kuimarika kwa kiwango kikubwa, kwani feni za kutoa upepo zitaweza kusafirishwa kupitia bandari ya Lamu kutoka nchi za ng'ambo. Zaidi ya vijana 800 wa Lamu watapata nafasi za ajira kwenye mradi huo pindi utakapoanza, hali itakayoimarisha uchumi wa Lamu.
Kuna kazi ambazo zitapeanwa kwa miaka 3 tukifanya construction, vijana wengi watapata kazi, wale ambao watakuwa wanapika chakula watapata kazi. Na la muhimu pia tukumbuke kwamba mradi huu utakuwa wa kwanza kuoffload turbines katika ile poti saa hii ambayo rais atakuja kufungua.
Kwa hivyo naomba uvumilivu tuweze kupatia hii group support na kamati yenu, halafu hii kazi iweze kukamilika kwa miezi 4.
Baada ya miaka 8 wakazi wa Mpeketoni wakisubiri fidia kuhusiana na mradi wa KENWIND au kawi ya upepo, hatimaye mwangaza umeonekana. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu, jina langu ni Rahma Rashid.